Zoezi hili ni shirikishi. Kwa tunapoandaa hii mipango ya matumizi ya ardhi, huwa tunapenda ofisi ya mkoa, ofisi ya kamishna msaidizi, ofisi ya wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya, ya mkurugenzi, wote wawe aware na hili zoezi. Kwa katika zile hatua za awali kabisa tulipita mkoani kule na vizuri wametupa observation nyingi sana za kuboresha mipango yetu hii. Lakini vile vile tukapita kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi msaidizi pale mkoa wa Pwani, naye vile vile kwa sababu yeye ndio msimamizi wa ramani zote katika mkoa huu wa Pwani. Kwa naye vile vile tumezungumza naye, ametoa observation zake, lakini vile vile hata ushiriki wa moja kwa moja katika hili zoezi. Na bahati nzuri tumekuja katika ngazi ya mkurugenzi na ngazi ya mkuu wa wilaya, wote tumeshirikiana nao vizuri, kwa kweli wamebariki hili zoezi, liko safi kabisa. Kwa leo nizungumze kwa kifupi tu kwamba leo tumeanza zoezi rasmi ambalo sasa tumelitambulisha kwenye Village Council ambayo ni halmashauri ya kijiji. Tumeanza nao vikao asubuhi, tumewaelezea maana ya mpango ni nini, lakini tukatambulisha na mpango wenyewe, lakini vile vile tukawapa mamlaka hawa ngazi ya halmashauri ya kijiji watuteulie hizi baraza la ardhi ya kijiji, lakini vile vile na wajumbe kwa ajili ya usimamizi wa huu mpango tunaoandaa. Kwa hiyo zoezi hilo limeenda vizuri, lakini elimu kwa kweli imekolea. Haya maeneo ni yanazalisha sana, kama unavyoona mikorosho, unavyoona miembe, kuna mazao mengi sana ya kibiashara. Sasa matumizi tunayoyaandaa tunataka yabariki hii land use ama hii matumizi ambayo ipo hapa kwenye ardhi. Lakini vile vile mwishoni kwa jioni hii tumemaliza na mkutano mkuu wa wanakijiji. Tunafahamu kwa sababu mamlaka ya upangaji katika ngazi ya kijiji ni mkutano mkuu. Sasa wananchi lazima huu mpango wa umiliki wa own, mpango ni wao. Wao ndo wana historia ya kijiji chao, wao ndo wanajua kijiji kinakuwa uelekeo upi, wao ndo wanajua matumizi gani, na wao ndo wanajua migogoro gani ambayo aidha wamerithi kutoka ama imetokea kutokana na mabadiliko ya nani. Kwa kweli kikao kimekuwa cha mvuto wa pekee. Wajumbe wote ambao wamehudhuria upande wa halmashauri, lakini na wananchi pamoja na wenye viti pamoja na watendaji, limekuwa ni zoezi shirikishi mno. Sasa hatua zinazoendelea tayari hizi kamati zimekwisha teuliwa ambazo ndio tutaanza kushirikiana nazo katika hatua moja mpaka mwishoni, tukitarajia tutawaita tena mkutano mkuu kuja kupitisha huu mpango. Lakini kwa kifupi tu mimi naweza kusema kwamba zoezi kwa kweli limepata baraka zote kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya mpaka tumefika kwenye ngazi ya kijiji. Wito wangu kwa wananchi, ushirikiano huu tuendelee.
Kwa ngazi ya halmashauri, sisi kama halmashauri tumelipokea hili swala kwa mikono miwili, kwani kitu kikubwa serikali inayopambania kwa sasa ni migogoro ya ardhi inayokithiri. Kwa kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi, kitu cha kwanza na cha msingi ni kutatua migogoro ya ardhi kutokana na mipango ya matumizi bora ya ardhi. Ombi langu mimi kwa serikali, tuendelee kusapoti miradi kama hii.
Shukuru serikali yetu kutuletea mpango huu kwa sababu kwanza tulikuwa hatujitambui na tulikuwa hatuelewi matumizi bora, tulikuwa hatuyaelewi ya mpango huu. Tulikuwa tunasikia japokuwa ilikuwa imeshapita, lakini tulishasahau, ni muda mrefu. Lakini sasa wametufufua upya kuufahamu zaidi kwa haya mafunzo ya leo, na tumeupenda, na tunashukuru sana serikali yetu kutuweka na sisi miongoni kwa kutupatia mafunzo haya ili tuweze kufaidika kwenye ardhi yetu.
Shukuru serikali kwa sababu kwenye nchi yetu kuna vijiji vingi sana, lakini miongoni mwa hivyo vijiji kwenye wilaya yetu tumebahatika kijiji chetu cha Mkupuka katika zoezi hili la mpango bora wa matumizi ya ardhi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kutuona, lakini pia tunasema kwamba na sisi tutaenda kulifanyia kazi.
Kwa kweli mradi huu umetuletea tija kubwa sana, na kikubwa katika kumiliki ardhi. Unajua kumiliki ardhi sasa hivi ndio kila kitu. Yaani hii itakuja kuepusha migogoro hata ya kizazi chetu kijacho.